Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini yako.
Sana kupata faida kupitia Rais TV. Jaribu sana kusubscribe na kushare na kulike ili uendelee mashallah kuchuma chuma vitu vingi.
Naam, nafikiri baada ya kumsikia Sheikh Zubair na saha yake ambaye katoa, cha kufata nafikiri itakuwa kipi kifanyike ili tuendeleshe harakati hizi. Tutawakaribisha mashehe wawili ili watoe msaada wao, mwelekezo wao inshallah. Wa kwanza ni Sheikh Ibrahim Juma, wa pili tena itakuwa ni Sheikh Juma tena inshallah, Sheikh Juma Mustafa.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Ashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rehma na amani zimwendee Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, nitoe shukurani za dhati kwa mashekhe ambao wametangulia kuongea. Kwa kweli wameongea kitu kikubwa, kitu kizito sana. Binafsi zilipokuwa zinatoka ripoti za kundi la dawa lilivyoanza na hatua zilizokwenda zinapigwa miaka hiyo, binafsi mwili wangu ulikuwa unasisimka sana, kwa sababu ni mengi ambayo nimeyakumbuka kiasi ambacho tayari nilikuwa nimekwisha yasahau. Nilikuwa nangoja jina langu litajwe na mashekhe, lakini wamenisahau maskini, na mimi nilikuwemo humu, pamoja na kuwa sikuwa na umri kama ndugu zangu ni Sheikh Zubair na Abdul Shakur ambao wametajwa sana, lakini tulikuwemo pia na kina Sheikh Talibu, kiasi ambacho hakuna semina hata moja ilituacha nyuma. Ndio maana binafsi zinapotajwa zile habari zile, na kwa sisi ambao tulishiriki vikao vile zama hizo, kwa kweli vinatupeleka mbali sana. Nimepewa kifungo kizito. Mimi niseme hao wenzangu waliotangulia kuongea walipewa vitu vyepesi kuviongelea, lakini hapa nilipofika mimi kwenye hiki kinywa jasho siku zinaniteremka. Tufanye nini ili dawa irudi kama ilivyokuwa? Hii nafasi si nyepesi sana, ni nafasi nzito sana. Binafsi naiona nzito kwa sababu sijui nianzie wapi nimalizie wapi. Nikipiga picha zama zile za miaka ya 90, sisi wote tulikuwa bado ni vijana, tulikuwa hatujaoa. Wengine tumeanza kuingia katika maisha ya ndoa mwaka wa 94. Ndio mimi naifunga ndoa ya kwanza mwaka wa 94. Nadhani katika watu ambao walinitangulia ni Sheikh Abdul Jabbar, labda alitangulia mapema kabla ya hapo. Na hatua kubwa tuliyoipiga katika zama zile, binafsi ya haraka haraka, tulikuwa na nafasi ya kutosha. Pamoja na kwamba tutakuja kutoa michango tufanye nini, lakini kwanza tuonyeshe vizingiti ambavyo vipo. Tulikuwa na nafasi za kutosha zama zile, sisi wote wasilibateri watupu. Kwa hiyo tulikuwa na uwezo wa kutoka hapa tunakwenda Ngozi, tunalala wiki nzima, tunalala mwezi mzima, tunalala wiki tatu. Ni wewe na begi lako tu na shuka yako na usuli, wanasema watu wa tablighi na usuli. Ukishoka mfukoni unasafiri unakwenda, huna mtoto, huna mke, huna wa kukuuliza. Lakini leo tumekuwa na wake, tumekuwa na watoto, tumekuwa na wajukuu. Kwa majukumu yamekuwa ni makubwa. Ndio maana kidogo nikiangalia dawa ya zama zile nikaileta leo, kidogo naona kizingiti. Hilo ni moja. Alafu jambo la pili, dawa ya leo inakutana na misukosuko mingi, vizingiti na vikwazo, kwa sababu Wengi katika mashekhe ambao tungewategemea tayari wamekwenda mbali sana, dunia imewachukua kwa kiasi kikubwa sana. Na ndio ile ambalo Sheikh Zuberi kalizungumza, zamani tulikuwa wacha Mungu na imani, elimu ndogo, imani kubwa, lakini leo mapato ni makubwa, imani imeshuka. Na hii ni desturi na kawaida ya binadamu, kila anapopiga hatua ya kimaisha kwenda mbele, lazima katika masuala ya imani anarudi chini kama hakujichunga sana. Na huo ndio mtihani ambao tuko nao. Wengi wamekuwa na masuala yao ya maisha na nini, kwa hiyo wamewapa kipaumbele zaidi kuliko masuala ya dini. Hiki pia ni kikwazo. Alafu vikwazo vingine tuko navyo ni kuwa vikao vya elimu, vikao vya mihadhara kwa leo vimezalika, vimekuwa ni vingi tofauti na zama zile. Zama zile tora tamba tu irorera sisi tu. Kwa hiyo kundi la dawa lilikuwa ndio linavuma kila sehemu, ni kundi la dawa, hakuna harakati zingine za dawa. Lakini leo harakati za dawa ni chungu nzima. Buyenzi kuna mudhakara, Bwiza kuna mudhakara, Cibitoke kuna mudhakara, Buterere hivyo hivyo, Kanyosha hivyo hivyo, na mikoani hivyo hivyo mudhakara mashallah. Mwanzilishi pia Sheikh Abdul Jabbar kama alivyoanzisha dawa kaanzisha na mudhakara pia. Kwa mudhakara umeshazaa, umekuwa na vitoto mpaka umejukuu, sehemu zote ni vikao vya mudhakara. Ndio maana kidogo sisi kwenye dawa tunapata uzito. Kwa ukimwita ule mtu njoo kwenye kikao cha dawa, na kingine kikao cha mudhakara, ana kikao kingine, ana harakati nyingine. Kwa hiyo harakati zimekuwa ni nyingi, zinatubana sisi watu wa dawa tena kurudi kujitanua. Hivyo ni vikwazo. Watu wa dawa tulikuwa na desturi ya kuandaa semina kila mwaka. Kuna semina ya Kirundo nilisomea kama Sheikh Saleh hata isema, naona hakuisema. Tulikuwa na semina ya Kirundo pia. Tulilala kuna kina Sheikh Yusuf, kina Sheikh Nabati, wote tulikuwa nao. Hiyo semina mpaka leo nikikutana na Sheikh ndugu yangu Sheikh Nabati, mzee wangu, huwa ananikumbusha hilo. Maana kuna mambo yalitokea kule mashehe kwenye chumba, maana mashehe walikuwa na chumba chao maalumu kwenye madrasa ile. Kulikuwa chumba maalumu cha mashehe tu. Na mimi zama hizo pamoja na uselibateri wangu sijaoa, nilikuwa ninashirikishwa mchumba cha mashehe pale. Kulikuwa mazungumzo haswa ya mashehe na haswa masuala ya mijadala katika masailu dinia. Kuna pointi tulikokotana siku moja chumbani mle, Sheikh Nabati mpaka vitu kionana ananikumbushaga hicho kitu hicho. Nasema alhamdulillah, vijana walianza kuiva mapema kabla hawajawa watu wazima. Alhamdulillah, kama walipata nafasi ya kujadiliana na mashekhe na wakakinaishana na mashekhe, kwa kweli vijana walikuwa wanajitahidi kusoma. Kwa ala kulli hali, semina zilikuwa ni nyingi, lakini leo dawarat, mizunguko ya kidini leo inafanyika na vikundi vingi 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 vya wakina mama. Kuna Afmebu inatoka kufanya vikao, kuna kundi Bilal wanatoka kufanya vikao, kuna mudhakara wanatoka wanasafiri, na wiki ijayo wanasafiri wanakwenda kundi la mudhakara hilo. Sijui kama taarifa hizi mko nazo. Haya, kuna umoja wa maimamu wanatoka wanakwenda. Kumekuwa makundi mengi sana yanatoka kutembelea mikoa siku hadi siku. Kwa hivi vyote kidogo ni vikwazo ambavyo vinatubana, na hao hao ambao wangekuja kwenye kundi la dawa kufanya hizo semina, kufanya hii mizunguko, ndo hao hao wako kwenye baraza la maimamu, ndo hao hao wako kwenye mudhakara, ndo hao hao kina dada wako kwa binti Bilali, wako kwa Afemebu na makundi mengine. Kwa hiyo nitaka kuonyesha tu kuwa dawa ya leo na ya zama zile kuna tofauti kubwa. Kumbe leo tukitaka tufaulu, turudi tena kuamka na kusimama, kwa kweli ni juhudi ya ziada, sio ile, ni juhudi kabisa inatakiwa ya ziada, kwa sababu utahitajika sehemu nyingi, sio sehemu moja tena. Kama mimi uje unichukue leo, maana inabidi nitanuke kabisa. Kwenye dawa linanihitaji, mudhakara wananihitaji, maimamu wananihitaji, nafasi tatu na zingine labda sijazisema, labda kuna zingine za kwangu binafsi. Zamani nilikuwa kijana sijawa, lakini leo jamani nilikuwa sijulikani, lakini leo najulikana zaidi. Nimeshatoka, nimetembelea mikoa, nimefanya kazi mikoani, wananijua na wananihitaji.
Ukikaa baada ya mwezi, Sheikh umetusahau, njoo utuone, unakwenda. Ni misafara ya dawa ile ile. Lakini zamani, zama hizo, hiyo ilikuwa hakuna. Hakuna mkoa ulikuwa unaniita. Nilikuwa niko huru. Kazi zimekuwa ni kubwa, zimekuwa ni nyingi, zimezalika, zimekuwa pana. Kumbe ndugu zangu Waislamu, pamoja na hii misukosuko yote, tunaweza tukafanya kitu kwa jina la kundi la dawa. Kumbe kinachohitajika ni ule ushirikiano. Kwanza kila mmoja ajivike katika nafsi yake kwa niko tayari. Hilo ndio hatua ya kwanza. Kukubali niko tayari kutumika chini ya kundi la dawa. Kwanza hilo ulikubali. Sawa, pamoja na programu zako utakazokuwa nazo zingine za makundi mengine, lakini hili pia ukilikubali utalitafutia muda na utajitoa kwa ajili ya Mungu kwa kulitumikia pia kundi la dawa. Kwa mimi ombi langu la kwanza ninasema, ninaomba au tufanye nini cha kufanya? Kwanza ni sisi kila mmoja akubali ndani ya moyo wake, niko tayari kutumika chini ya kundi la dawa kama nilivyokuwa zamani, pamoja na kuwa utaratibu utakuja tofauti, labda mifumo ya kazi, lakini kwanza roho ikubaliane na hilo. Alafu jambo la pili, tulifanya hili kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu, ikhlas ile ameshaja Sheikh Zuberi. Tuna maswali nyingi sana kwa sababu kutokana na majukumu tuko nayo, lakini kila mmoja ajaribu kupunguza spidi ya maisha kwanza, achukue sehemu nyingine aweke kwenye dini. Dunia kila siku tuko nayo na itatuhitaji kila siku, na hatuwezi kuidhibiti mkononi hata siku moja. Tutakimbia nyuma yake, lakini kuishika hatutoweza. Ni kadogo utanyakua, utanofoa, lakini sehemu kubwa itakuacha, itakupenya tu. Sasa kumbe tutosheke na turidhike na vile vidogo tutakavyokuwa tunavipata kwa ajili ya kukimu maisha yetu, lakini pia tuangalie upande wa pili na tuupe sehemu na pasenti kubwa katika shughuli za Mungu. Mimi nitoa njia hizo mbili. Kwanza tukubali hili, kila mmoja kinafsi aipende shughuli hii. Alafu jambo la pili, tuitumike kwa ajili ya Mungu, tujitolee kwa ajili ya Mungu. Pamoja na kuwa tuna mambo mengi yanatubana, kuna vikao vingi vinatuhitaji, lakini tuweke pasenti ya hiki kikao nacho kwa ajili ya kuweza kukiamsha na kuweza kukidumisha. Mchango wangu mdogo ni huyo. Namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie wenye manufaa kwangu na kwenu, ajalie niliyozungumza yenye kusikika na kueleweka yaingie katika vifua vyetu na tuweze kuyafanyia kazi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nafikiri ametoa njia namna tukafanya ili dawa iendelee. Nafikiri ni Sheikh Juma na yeye atoe na yeye muonyo wake, alafu atakayefuata tena naye atatoa tufanye kitu gani dawa iendelee. Sheikh Jabbar naye ataingia ndani na Sheikh Mendi na yeye ataingia ndani, watoe mchango wao dawa ili iendelee, tufanye nini? Tafadhali.